Tuko na Linah Sanga, mkali tambo kwenye game ya Bongo Fleva, anafanya vizuri sana. Ukitaja moja kati ya wasanii ambao wamehimili kwa muda mrefu ya game ya Bongo Fleva, basi Linah huwezi kumwacha. Linah, siri ya kumaintain kwenye game ya Bongo Fleva, yani hujawahi kushuka ama kupotea, Linah anabaki kuwa Linah siku zote.
Sio nahisi, naamini katika kazi nzuri, naamini katika upendo wa mashabiki. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kimeweza kunifanya mimi niko hapa, kwa sababu mashabiki zangu wana kiu na mimi bado, yani they still need me. Kwa hiyo naweza nikasema hicho ndio kitu ambacho nawaridhisha yani.
Yeah.
Yeah.
Of course kuna kazi mpya umeiachia.
Yeah, nimeachia kazi yangu mpya inaitwa Kama Yeye. Ipo kwenye mitandao yote tumeona, ipo kwenye platform zote. Yeah, na vile vile mtegemee pia kupata kazi nyingine baada ya hiyo. Yaani kama baada ya wiki mbili naachia mzigo mwingine tena.
Kama yeye idea itoka wapi? Kwa sababu mule ndani kuna mashairi fulani vya kumbembeleza ya kumwambia Linah anataka tutafsirie kwamba sasa hivi yupo sehemu salama, anafurahia maisha na ametulia.
Yeah, kweli Kama Yeye idea ilikuja, nimeandikiwa by the way na IBRAAH Konde na tulikuwa tu tumesikiliza biti tukapenda, akasema mimi nahisi kama kuna kitu hivi kinanijia, naweza nikakuandikia nini uimbe. Nikamwambia fresh, nikamshukuru kwa sababu unajua mimi kwenye upande wa kuandika siko vizuri. Kwa hiyo nikafurahi, akanitunuku. Kwa hiyo idea ilikuja tu hivyo kwamba yani si unajua mkiwa studio mnasikiliza mziki mzuri ndipo mnapopata ideas. Yeah.
Ushirikiano wako wewe na familia ya Konde Music Worldwide upoje sasa hivi? Tuliona track fulani zilizotokea siku kadhaa zilizopita hapo na nini tukastua. Hebu tuambie.
Labda niseme kitu kimoja. Yalotokea yametokea, binadamu kupishana ni vitu vya kawaida. So yalotokea yameshatokea na yaliisha yakapita. Sasa hivi tunasonga mbele. So we good yani, tuko poa tu.
Mara mwisho kuchat na HARMONIZE ni lini?
Unajua mimi na Hamo ni washikaji, alafu sio kwamba tunachatigi hivyo sana. Hapana. Yeah, kwa hiyo yani elewa tu hivyo, yani chukulie tu hivyo.
Fresh. DJ7
Fresh tu, naye pia ni mshikaji wangu. Nafikiri ni juzi sio? Yeah, ni juzi tu niliongea naye fresh.
anaenda. Of course wewe na Nandy mmekuwa na ushirikiano, tumeona mara nyingi hata kwenye show zake. Linah ni miongoni mwa watu ambao hawasahau. Hebu tuambie chemistry yako wewe na Nandy ipoje, na pengine tutarajie siku moja kusikia kazi yenu ya pamoja?
Yeah, mtegemee kusikia kazi yetu ya pamoja kwa sababu kwanza nachopenda Nandy ananiheshimu, ananikubali. Sorry, kama dada yake ambaye ametukuta THT, so no, na ndio maana hata katika vitu vyake ananikumbukaga like Linah support me hivi na kitu changu hivi, support me hivyo. So tunafanya kazi na ipo siku mtapata kusikia kazi yetu mpya ya mimi na yeye.
Linah sasa hivi haweki sana mambo yake ya familia hadharani, mtoto sijui baba watoto, yani maisha ya ujumla binafsi yale hauyaweki sana kwenye mitandao siku hizi. Kitu gani hasa ambacho kimekufanya siku hizi Linah amute kwanza hayo mambo sasa hivi na focus zaidi kwenye kazi zake?
Nafikiri kwenye mtandao natakiwa niweke zaidi kazi kuliko maisha mengine. Kwa hiyo siku zote naamini katika kazi nzuri na mashabiki na kufanya biashara. Yeah. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Anyway, ni kitu kizuri sana na nataka nikuulize hapo hapo kwenye swala zima la mitandao. Unaamini katika mtoto kuwa katika mitandao ya kijamii ukampa nafasi akachati akafanya vyovyote kwenye Instagram ni sahihi kwa sababu ukiwa kama star?
Ndugu yangu, siwezi kuongea hili swala hapa kwenye nini. Lakini ndugu yangu, kama mzazi, swala la kulea mtoto ni kazi sana. Ni kazi. Ndio maana sometimes nikionaga watu wanashambulia wazazi ambao ni maarufu, najisikiaga vibaya sana. Wanaona kama ni vitu vya kawaida. Kumbuka mimi ni kioo cha jamii. Kila nitakachokifanya lazima kitaenda kwenye mitandao. Inawezekana sifanyi kitu chochote kibaya kumshinda yule ambaye hayupo kwenye mitandao. Ila kwa sababu mimi nipo kwenye mitandao, lazima kitachukuliwa kwamba it's a big deal. Kwa hiyo kwenye swala hili kidogo, mimi namuomba tu Mungu anisaidie mwanangu akue katika njia iliyo salama. Siwezi kusema lolote kwa sasa hivi. Namuombea tu. Kwa sababu nikisema niongee, yani siwezi, yani sina cha kunini. Yeah, sina cha kuongea, lakini watu wajue kitu kimoja, kwa sisi wasanii au sisi watu maarufu ni kazi sana.
Kazi sana, especially sisi ambao ni wazazi tayari ni kazi. Mimi namwachia tu Mungu. Yaani mtoto wangu nimemkabidhi tu Mungu, yeye ndo ashughulike naye. Yeah.
Safi sana. Anyway, Linah, tukija kwenye swala zima, kuna trend saizi wadada wanaingia sana Uturuki kufanya mabadiliko, surgery na nini. Kwa upande wako Linah, wewe ushawahi kufikiria hichi kitu na unadhani ni sahihi?
Mimi sidhani kama ni sahihi jamani. Kama hizo ofa mimi mwenyewe nimezipata sana. Nikajiuliza, hivi Mungu wangu, kwani mimi umekosea wapi kuniumba? Mbona fresh? As long as miluzi inalia. Namshukuru Mungu kivyo vyote.
Watu wanasema hapa wengine Linah ameridhika kwa sababu yeye tayari kashajaliwa lini. Kwa hiyo wengine fresh.
Tu, yani kwani mimi hapa jamani sina kasoro, na kasoro. Angalia tumbo hili, nina tumbo kama lote. Lakini kwani mimi silioni? Naliona, lakini nasema bwana we. Mimi namwachia Mungu. Kama mtu ataniona anione mimi kwenye uhalisia wangu. Unaelewa? Hizo deals za kufanya nini? Sikatai, it's not a bad thing kwa mtu mwingine afanye, ila mimi nimeongelea side yangu mimi. Siwezi kulaumu eti fulani sio kafanya hivi, afanye kwa sababu yes anaona yuko right, afanye, it's okay. Ila mimi kama mimi nimeshajikubali hivi hivi nilivyo.
Kitu gani hasa ambacho umekiona kinakuogopesha pengine kufanya hivyo vitu?
Mimi nikwambie kitu, dunia yetu imebebwa na mapenzi. Mapenzi sio lazima mpenzi, mtu yoyote. Kuna mtu anawezekana kaa ananipenda Linah jinsi nilivyo hivi hivi. Tumbo langu kama limedondoka chini hivi hivi lilivyodondoka. Umeelewa? Leo hii katika hao watu ambao wananipenda hivi hivi ni wengi, labda wako 10, labda 20. Nikienda kutoa nimewapoteza. Mimi Linah nilikuwa nampenda akiwa hivi. Ndio maana duniani kuna ile kwamba kuna watu wanapenda matipwa tipo, kuna watu wanapenda watu wembamba, kuna mtu hapendi mwili, kuna mtu anapenda hivyo. Tunatofautiana. Kwa hiyo kwa mimi yani nikaona kama sifikirii.
Kwa hiyo hata mtu akiweka ofa kiasi gani wewe kwako hapana.
Na ndo nakwambia nishapata tena watu wananiambia ni Linah wewe jamani. Yaani hapo ungefanya tu, ungebana tu hapo pa nyigu. Au hapo pa sijui labda mkono, kwa sababu Mungu kanipa miguu na miguu mizuri, kwa sababu tu nimevaa tu jeans kubwa, lakini na miguu mizuri mashallah, na mapaja mashallah, na hips na nini na kingine nachohangaika. Hivyo. Yeah.
Sawa. Anyway, tukiwa tunaelekea mwisho, Linah, mashabiki wanafurahia sana, unapa kazi mpya. Unaweza kutuambia mapokezi yake umeonaje kwa siku moja tu, lakini tayari umeonaje mapokezi?
Yaani mapokezi yameenda vizuri, namshukuru Mungu. Ndo kwanza ngoma yangu nimeachia jana, lakini leo tu siku ya pili na inafanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo jamani, mimi naomba mashabiki zangu muendelee kusupport. Sina kitu kingine, najisemea Mbosso, sina kitu kingine nachofanya jamani, ndio huu muziki. Naomba mnisupport jamani, enjoy good music.
Anyway, Linah, trend ya album sasa hivi pia inatoka sana, watu wanatoa sana album, imerudi sana katikati hapa EP na album. Hebu kwa upande wako Linah, mashabiki wanatamani sometime pia wapate bando kama lote, ni kifurushi cha kutosha, wa enjoy mziki mzuri. Kwa upande wa Linah vipi?
Nawaletea EP, baada ya EP nawaletea album. Kiukweli mimi ni msanii pekee katika wasanii wa kike ambaye sijafanya hizo, sijafanya EP. Nilifanyaga album lakini once. So this time around nitafanya EP baada ya hii ngoma, baada na ngoma nyingine nitafanya EP and then nitakuja kwenye album.
So far mwisho kabisa kuna collab tatu hapo, Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba. Wewe unadondokea wapi?
Jamani. Jamani, mbona unanipa mtihani? Kwa sababu mimi wote mimi nawakubali. Wote nawapenda. Kama nilivyosema mwanzo, napenda mziki mzuri. Kwa hiyo wote mimi nawapenda yani. Kwa hiyo da. Mimi wote bwana. Yaani kwanza, yani kwa siku hiyo moja nitawapanga. Mmoja nitafanya naye asubuhi, mwingine mchana, mwingine usiku. Siwezi kusema tu nitachukua moja, hapana. Hapana, kwa wote mimi nawapenda yani hivyo.
Linah, hujapita na upepo wa mapiano hapa, umepita sana hapa, watu wanapita nao kama wote. Kwa upande wa Linah vipi?
Mimi ni mtu ambaye kweli napenda mziki mzuri, napenda kuwa on trending, lakini naangaliaga. Sitaki kukurupuka eti kwa sababu fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi na mimi nifanye, hapana. Kwa hiyo naona kama sikuja, yani sikuwa kwenye naniliu ya kufanya mapiano. Sikuwa kwenye list za wasanii ambao watafanya mapiano. Ndio maana sijafanya.
Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa, mashabiki zako ambao wanakuangalia duniani kote kupitia Msasa Online kwenye platform zetu, una nini cha kuambia?
Waendelee kusubscribe my YouTube channel Official Linah, waendelee kunifollow on Instagram Official Linah, na vile vile waendelee kusikiza muziki mzuri. Nimetoa kama yeye hiyo hapo. Kuna ngoma nyingine inakuja Ambayo nimefanya ni collab, naeka pale kivuli ncha ni nani? Who is next? So hivyo yani stay tuned.